Kwa jina langu naitwa Imbora Anto, ni mratibu wa grupu ambalo linaitwa Mama Yangu Nchi Yangu. Siku ya leo tunafurahia sana, maana tulisubiri sana kwa hamu tarehe 28 mwezi wa 4 2022. Tukio la leo ni kubwa na nafikiri dunia nzima imezizima kutokana na filamu ambayo imezinduliwa siku ya leo na Mama Samia Suluhu Hassan. Nimefurahia mimi binafsi kwa kuona live rasilimali zilizoko Tanzania ambazo binafsi tangu nimezaliwa nilikuwa sijui kama zipo. Kwa hiyo ameitangaza Tanzania nje na ndani, ndani na nje ya dunia. Kwa hiyo mimi nafurahia sana. Ninachoendelea kusema ni kwamba tumuombee Mama Samia Hassan Suluhu ili awe na maisha mema. Asante.
Sawa, pengine movie mmeangalia, raha ilikuwa wapi?
Raha ilikuwa pale mama alikuwa anaendesha gari, alafu ghafla akaona mnyama mkali. Kwa kweli pale
Akasema there is a lion there somewhere, sijui alisema eh?
yes. Baadaye akabadilisha dereva, lakini nilimuona ni mama jasiri kwa sababu maeneo aliyopita kulikuwa na corrugation, kulikuwa na milima na mabonde, lakini hakujali.
Eh.
Kwa kweli ni mama shujaa, mama shupavu ambaye hata sisi kina mama wenzake anatutia moyo kufanya kazi kwa ujasiri.
Nyie mliamini kwamba angeweza pengine Mheshimiwa Rais kuigiza filamu na ikaonyeshwa dunia nzima, acha Tanzania, dunia nzima, maana imezinduliwa mara ya kwanza Marekani, New York City. Arusha tumekuwa jiji la pili duniani kutazama kitaifa leo, na imekuwa ni adimu sana. Nyie mliamini kama pengine Mheshimiwa Rais angeweza kuwa mwigizaji ghafla?
Ghafla binafsi sikuamini kama angeweza, lakini kwa sababu nimeona live ndani ya ukumbi wa AICC, nimeamini kuwa tunaye jemedari wa Tanzania.
Kwa majina yangu mimi naitwa Charles Beda, ni katibu wa siasa na uenezi wa wilaya yetu ya Arumeru. Ni msemaji wa chama katika wilaya ya Arumeru kama ambavyo tunafahamu. Mheshimiwa Rais leo amezindua filamu hii ya Royal Tour. Kwa kweli ni moja kati ya filamu bora bora kabisa kuwahi kutokea, na kama ambavyo tumeangalia muda mfupi uliopita, ni filamu ambayo inakwenda kuitangaza Tanzania, vivutio vya Tanzania. Amezuka sehemu mbalimbali kwenye vivutio vyetu hivi, ameenda Zanzibar, amekuja Arusha na maeneo mengine ya vivutio mbalimbali. Kwa ujumla ni filamu nzuri sana, na mimi nina uhakika kabisa kama ambavyo kule Marekani walipoizindua walisema kwamba kuna vituo takriban 150 vya televisheni vya Marekani vitaonyesha filamu hii, na bado maeneo mengine duniani wataonyesha filamu hii. Filamu hii itasaidia sana kuleta watalii katika taifa letu, na watalii wanapokuja kwa wingi kwenye taifa letu, kwenye nchi yetu hii, kuja kutazama vivutio hivi mbalimbali vya taifa hili, tutapata pia pesa, na kupata pesa ina maana kwamba na uchumi wetu pia utakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nikwambie ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, mwanahabari, ni kwamba mama tunampongeza mno, tunampongeza sana, na hasa kwa yeye kuamua kuja kuzindua filamu hii hapa Arusha, ambapo ndio kivutio, ndio eneo ambalo kwa kweli mkoa wa Arusha tunategemea sana utalii.
Hii filamu mimi mwenyewe imeni surprise kwa sababu sijawahi kwenda Ngorongoro kule kwenye kreta, lakini nimeitazama kwa mara ya kwanza, nimeona kreta zilivyo.
Kwa leo umeshuhudia
Kiukweli sasa sini ambayo mama amenifurahisha kwa kweli ni sini ambayo alimwambia Peter avue koti, avue na tai, kisha waende wakaianze shughuli. Kiukweli hiyo sini ni sini moja nzuri sana.
kwamba ili yeah.
Na kiuhakika tunavyosema mama ameupiga mwingi, ni ameupiga mwingi kweli kweli. Kwa kweli tunampongeza sana mama na nchi yangu, mama yangu, sisi kama vijana tutasimama naye, hatutoweza kumwacha mama peke yake.
Kama mwanaume imekufundisha nini? Kwa sababu mama, kuna scene pale alizungumza kwamba kwa desturi ya Tanzania yako baadhi ya makabila ama yako baadhi ya tamaduni za watu haziruhusu mwanamke kuwa kiongozi, ama pengine akiwa kiongozi haungwi mkono sana au hapewi kipaumbele sana. Wewe umejifunza nini kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan?
First of all, Mama Samia, Mheshimiwa Rais, ni mwanamke jasiri sana na sisi tunamkubali. Hizi mila za kwamba mwanamke hawezi kuongoza, hapana, zimeshapitwa na wakati. Sasa tuko na mama, wacha kazi iendelee.
Naitwa Rahma Msafiri, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa kweli nimeenjoy kuliko kitu kingine. Sikuwahi kujua Tanzania ni nzuri kiasi hichi. Nimefurahi sana pale mama alivyokuwa Zanzibar, alivyoenda kisiwani, akavua samaki.
Pale kwenye samaki pale
Kwa kweli pamenikosha. Nimemwona tuna mwanamke jasiri na sisi tuko nyuma yake.
ameishi maisha fulani ya kawaida.
Alafu reality
Yes, kwa kweli ametufanya wanawake tupambane na tunaweza na tuna nguvu, tunamuunga mkono mama yetu. Tumefurahi sana kwamba kujua nchi yetu ya Tanzania ina rasilimali nyingi sana. Tuna wanyama, tuna mbuga, tuna misitu. Kweli ni vitu ambavyo nimeona ROYAL TOUR Films imenifurahisha sana.
imewapa nguvu kiasi gani kuonesha kwamba mama ameplay part mpaka amepitiliza sasa, kwa maana ile level ya mwanamke sasa akavuka na kuonesha kwamba wanawake tunaweza.
Kwa kweli ni jemedari.
Imewapa nguvu kiasi gani?
Imetupa nguvu sana kama wanawake. Kwanza kupata ujasiri. Sisi tumekuwa majasiri kwamba tunaweza, si wanaume peke yao, hata sisi wanawake tunamuunga mkono sana. Yaani tumefurahi sana. Kwanza na kingine nilichokifurahia, sikuweza kujua kama nchi yetu ina rasilimali zile ambazo tembo wetu walikuwa wakitekwa, zile pembe. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi. Mama ameupiga mwingi mno.
Wanasema kwa ufupi, kile ambacho mmekiona kwamba Arusha mmepewa kipaumbele kubwa zaidi, kwa maana kwamba ROYAL TOUR ya Mheshimiwa Rais Tanzania ROYAL TOUR 2022 imezinduliwa nchini Marekani pale New York City.
Ndio.
Na kwa Tanzania jiji la kwanza kupewa kipaumbele ni jiji la Arusha. Yaani nyie ndo Watanzania wa kwanza kabisa kutazama filamu hii ya Mheshimiwa Rais. Hii mmejisikiaje kupewa hii kipaumbele?
Hii tumefurahi kwa sababu Arusha ni mji mkubwa. Arusha ni mji wa utalii. Utalii ndo unatunyanyua sisi watu wa Arusha. Tulishazoea kuona cruisers zikijipanga. Sasa tumepata imani kubwa, kwanza utalii wetu unarudi.
Kiukweli jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ni jambo kubwa sana. Mimi kama president wa Soko One kwa vijana, Abdalla Hamisi Abdalla, wengi wananifahamu kama Manya, nimefurahishwa sana na Manya the King.
Manya the King.
Na leo jana usiku tulitoka hapa kwa mguu kutokea Arusha mjini mpaka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro International Airport kwa ajili tu ya kumuunga mkono jambo lake mama.
Aisee bwana, poleni sana bwana.
Asante sana mkuu wangu. Kwa hiyo ile imeonyesha uzalendo mkubwa sana kwa sababu tumefurahishwa na hichi ambacho anakifanya. Amefanya Marekani kwanza, alafu alivyoingia Tanzania ameanza na Arusha. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Tuliona meya alimsapoti pia kwa kuanzia swala la usafi na kampeni ya usafi hapa Arusha mjini. Mwisho wa siku ni ili kuandaa mazingira masafi ili watalii waweze kuingia ndani kwa wingi. Kwa hiyo Maximilian Iranqhe pia ni mmojawapo wa viongozi ambao wanapambania sana swala la utalii wa ndani. Viongozi wa mkoa, viongozi wote kuanzia mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote pia nawapongeza sana. Jiji la Arusha limetulia na Mama Samia tupo naye pamoja sana.